Alafu wewe ndio unauliza sasa.
Hello, my YouTube family. Thank you so much for being there for me. If you're new here, my name is Irene. Today, I have a visitor here. Let her introduce herself. Welcome, my dear sister.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mary kutoka Rabai. Mimi ni survivor fistula kutoka Bomu Hospital.
Dada, hebu tuambie fistula ni nini?
Fistula ni ugonjwa ambao unasumbua sana wamama hasa baada ya kujifungua. Fistula waambiwa ni tundu ambayo inajitokeza baina ya uke na kibofu cha mkojo, na pia kibofu cha mkojo na sehemu ya nyuma. Hapo huwa ni tundu ambazo zinajitokezea baada ya kukaa muda mrefu na uchungu.
Tupe dalili za fistula. Tuambie tuelewe kwamba mtu atajuaje kama kuna fistula. Ni dalili gani atakuwa ako nazo ndio ajue kwamba mimi ni mgonjwa niko na fistula?
Fistula ni ugonjwa ambao huwa mama kama huyo huvuja mkojo mfululizo, ambayo ile nimekuambia kuhusu baina ya uke na kibofu cha mkojo, mama huyo huwa anavuja mkojo kwa sababu ni shimo ambayo imejitokezea pale. Baada ile msukumo ndio huwa tundu inajitokezea pale, na baada ya mkojo kufata njia yake ndio huwa inatumia njia ya uzazi, ndio itakuwa inatokezea mfululizo. Hata ile kuzuia mikojo itakuwa hazuii, itakuwa ni usiku na mchana, atakuwa anavuja mkojo. Na pia upande wa sehemu ya nyuma ile ambayo nimesema kuhusu sehemu ya mbele, sehemu ya nyuma na kibofu cha mkojo, huwa pale ni shimo inajitokezea, ambao pale huwa ni choo kinatoka mfululizo bila kustop. Ile hiyo mwanzo ya mkojo na choo huwa inaitwa RVF, ambayo hiyo itakuwa inatoa, utakuwa unatoa mkojo na choo, hiyo ni RVF, ambayo yote ni hiyo ni fistula. Sasa katika hiyo tundu kama zimejitengeneza pale, ndio utapata mtu anatoka na choo na nyuma haizi zuia, na pia mkojo huwa anatoka. Sasa hizo ni dalili ambazo unaweza pata mtu ambaye kuna fistula. Na pia kuna dalili zingine ambazo hizo ni za repair, ambayo hizo ni kama ni repair ya third and fourth degree tears, ambayo pia nayo iko upande wa fistula, kwa sababu pale huwa kuna mpasuko fulani baada ya msukumo, huwa kuna mpasuko ambao unatokezea pale, ndio sasa unapatikana na hiyo third and fourth degree tears. Kwa hiyo fistula ni dalili zake ni hizo. Ukiwa uko na dalili kama hizo, jua uko na fistula.
Asante dada kwa kutuelezea dalili za fistula, na umetuambia wewe ni mmoja wa survivor wa fistula. Tuelezee vile ulijikuta wakati ukiwa na fistula, ni shida gani ulipitia kabla hujapata matibabu?
Mwanzo fistula nilipata baada ya kujifungua, kwa sababu ilikuwa madaktari wamegoma, ilikuwa 2018 madaktari walikuwa wamegoma. Sasa pale sikuweza pata usaidizi Rabai, manake huwa utibabu wetu kama imeshindikana watu tutapelekwa Mariakani, lakini sasa madaktari walikuwa wamegoma, ikabidi niende hospitali ya private ambapo huko ambako ni Mtwapa. Sasa ile distance ya Rabai mpaka Mtwapa, hiyo ndio ilisababisha pia nikapatikana na huo ugonjwa. Manake nilipofika mahali kule sikukaa, walinichukua tu express wakanipeleka theater, wakanifanyia operation, lakini mtoto nilikosa. Na baada ya hapo pia ndo wakaniambia kibofu cha mkojo kimekuwa loose. Sasa siwezi tumia njia ya kawaida mpaka niweke pipe kwa muda, kwa sababu kibofu cha mkojo kimekuwa loose. Ndipo hapo wakaweza kunipatia hiyo nini hiyo pipe, wakaniweka, nikakaa wiki moja kule, wakaniruhusu nirudi nyumbani kwa wiki mbili na hiyo pipe. Lakini baada ya kule 2 weeks ndo nikaanza kuona hizo dalili za fistula.
ambayo ikawa sasa ni mkojo ukawa unavuja una leak. Sasa sijui manake najua inaingia kwenye pipe, lakini ikawa haipitii ile pipe, itakuwa ikawa inatoka na mahali kwingine inatiririka tu chini. Sasa nikashangaa maji haya yanatoka wapi? Lakini sasa hapo ndipo nilipoweza pata sistangu akaniambia niende Bomu Hospital, tukaenda sote mpaka Bomu Hospital. Alikuwa na rafiki yake pale, akanipeleka mahali kule kwa check up, wakaenda akanifanyia vipimo. Sasa hapo akaniambia niende Kenyatta Hospital ndo naweza enda kupata matibabu. Baada ya hapo tukakutana na Sister Mariamu, ndio hapo sasa akatuelezea kuna shirika la Fistula Foundation ambayo inatibu wagonjwa wa fistula baada ya 3 months. Sasa hapo ilikuwa mwezi wa 11, 2018 mwezi wa 11, ikabidi akaniambia hapo mpaka January ndio watakuwa wanatibu, lakini nikasema acha tu nivumilie. Nilivumilia mpaka hiyo January, nikaenda mahali pale, lakini aliyenipokelea ni Safina, ndiye alinipokelea mahali pale. Nikaenda kwa check kwa sababu wakati huo nilikuwa daktari mkubwa ndo ameingia. Tulikuwa wengi tu, nilijiona niko peke yangu, lakini nilipofika pale tulikuwa tuko wengi tu. Wakanichukua, tukachukuliwa, tukaenda tukapimwa, lakini baada ya hapo mimi akaniambia ni fistula, yatakikana uripeiwe. Sasa nilishangaa nikasema ai, lakini si nilishangaa, lakini baada ya hapo manake nikaona kama mimi afadhali mimi, kwa sababu wako wengine ambao wameweza kaa karibu miaka 15 mpaka 30. Lakini twashukuru waliweza tulipofika mahali pale walitupokelea, daktari akatupima, tukapelekwa kwa ward. Tulipofika pale wakatupatia mabag na mabeseni, na ndani ya mabag kulikuwa na vitu vyote ambavyo vinahitajika mwanamke anavyohitaji. Twashukuru waliweza kututibu na tukapona, maanake hata tuko na tabasamu, twashukuru.
Tunafurahia sana.
Nafurahia matibabu yao kwa sababu nilikuwa imefikia wakati naambiwa niwekwe plastic surgery.
Asante dada. Je, ungependa kuambia nini wamama huko nje ambaye wanapitia ugonjwa kama huu na wataki kujitokeza?
Ningependa kujulisha mama wenzangu ambao wako na shida kama hiyo waweze kujitokezea kwa wingi, maanake ni kama Mungu ametuona. Kwa hiyo wamama tujitokezee mkaweze kutibiwa, maanake matibabu ni bure. Usiweze ukasema ati sasa pesa nitazipata wapi, nitaenda vipi? Pale matibabu ni bure, hata fare huwa wanakurejeshea. Kwa hiyo wamama, msijifiche majumbani, msiwe na uoga, maanake wengine wanasema hai, naweza enda kufa, sijui operation tena nikafanyiwa operation. La hasha, unafanyiwa operation tena ni daktari ambaye yuko na utaalamu wa hiyo nini matibabu. Usiwe na hofu, unatibiwa vizuri na unatoka pale ukiwa unatabasamu, una raha na unakaa kama mwanamke uliyetimia, manake unarudi mwanamke kweli.
Mwanamke ngangari.
Naam.
Ndio vizuri. Naona mmesikiliza dada anavyotuelezea vile alipitia na anaendelea vizuri. Alia nilikuwa nimewambia kwamba Fistula Foundation wakishirikiana na Bomu Hospital wanasaidia wamama, wanawatibu bure. Sasa dada, tuelezee, baada ya umetibiwa umekaa 6 months, kuna kazi ingine unaweza fanya ama bado unabaki tu huwezi kufanya kazi nzito?
Pale unaambiwa baada ya kufanyiwa operation, baada ya kuripeiwa, unakaa miezi 3 mwenyewe utakuwa tu unafanya kazi ndogo ndogo, lakini kazi ya mzee unaiweka kando kidogo, unaiweka kando mwanzo. Lakini baada ya miezi 3 mwenyewe utakuwa tu unafanya tu shughuli ndogo ndogo. Baada ya miezi 6 sasa ndo unakaa na mzee wako. Na si ati kuwa, manake wengi pia nawasikia wakisema ukienda ukifanyiwa repair huwezi zaa tena. Si hivyo, unafanyiwa na kama ni kuzaa utazaa.
Kaza.
Kaa miezi 6 yako, na ujipe muda, kwa sababu pale ukisema ukipoa tu tayari hiyo miezi 6 useme unashika mimba tena pale, itakuwa wewe mwenyewe si hata wewe mwenyewe utajiona utakuwa hauko sawa.
Hauko sawa.
Naam. Sasa hapo inatakikana unajipatia muda, na hapo unaweza shika ujauzito na ukazaa. Usiweke neno hilo la kuwa huwezi zaa, maanake wamama wengi hata hawapendi kwenda kufanyiwa nini, kwenda kutibiwa kwa sababu wanasema hawatazaa tena. Wamama wenzangu, kuzaa utazaa, nenda ukatibiwe, urudi mwanamke kama kawaida, uende choo kama kawaida, uende kukojoa, uende kufanya kazi, shughuli zako zote ambazo zinahitajika mwanadamu afanye bila tatizo. Maanake ukiwa katika hali ile, katika hali hiyo ya fistula, mwanzo hata hamu ile ya kuwa na mzee wako pia huwa inakutoka, kwa sababu ya ile kuvuja ni huwa inatoka kabisa. Lakini ukishafanyiwa tu hapo utarudi sawa, ijapokuwa sasa ni ile ujichunge kwa hiyo miezi 6. Kwa hiyo wamama wenzangu nawahimiza mjitokezee kwa wingi tukaweze kutibiwa.
Asante sana dada. Na baada ya hapo mmesikia vile amewaelezea, unakaa hiyo 6 months, then from there mwenyewe unajipanga. Unajua pia kuzaa, unaambiwa panga familia. Huwezi kuzaa kila mwaka, pia unaelewa tena. So sasa anataka atuelezee kuhusu shirika lingine ambayo pia linashirikiana na Fistula Foundation kusaidia wale wamama wenye wametibiwa na pengine hawana ile uwezo wa kufanya zile kazi ngumu ngumu ama kujiendeleza, pengine baada ya kujua kama uko na fistula ukaachwa, sasa uko pale, lakini wako tayari kusaidia wamama kuanzisha maisha mengine mapya. Tueleze dada, hilo shirika.
Mama wenzangu, ningependa kuwafahamisha kuwa baada ya matibabu kuna shirika lingine lajiita Wadadia kutoka Malindi, kaunti ya Kilifi. Kuna hilo shirika linasaidia wamama ambao wametibiwa fistula, na kuna support group ambayo inasaidia kwa kwenda kusomea kusonga, hairdressing na tailoring. So baada ya hapo usiseme kuwa siwezi fanya kazi yoyote tena. Na pia mama ambaye amefanyiwa hawezi fanya kazi ngumu ngumu. Sasa pale shirika hilo la Wadadia wakaona afadhali watoe usaidizi pia kwa mama hao ambao ni waathirika wa fistula, ambao ni masurvivor, waweze kusaidika kwa njia nyingine kama hiyo ya kusonga na kushona. Kwa hiyo twalishukuru hilo shirika, limeweza chukua tu masurvivor wengi na likaweza kuwasaidia na kitu na kazi kama hiyo. Kwa hiyo wamama, msife moyo mkasema tutafanya nini, tutafanya nini, lakini sasa kuko na usaidizi ambao ni wa kweli na tuweze kuendelea mbele kama masurvivor wa fistula. Manake wengine wanadharau, wanasema sasa ameenda fanyiwa nini, atafanya kazi gani? Lakini sasa pale akiona ukiendelea ndio atajua kweli mwanamke kweli,
Unabaki wanakuwa mwanamke bomba.
wanakuwa mwanamke bomba.
Asante sana, nimeshukuru kwa kufika kwako na kutuelezea mambo na fistula, vile ulipata na vile unavyoendelea.
Naam.
Mungu akubariki sana kwa kuchukua muda wako kufika hapa. Wamama wenzangu, kule mnavyotazama, tafadhali kama kuna mgonjwa unajua yuko mahali, jitokeze, tutafute. Tuko kwenye mtandao, kuna email pale, halafu kuna WhatsApp, tutakufuata. Pia tunashukuru sana hii Wadadia, pia inazidi kutusaidia kuhelp hawa mama. Mimi nashukuru kwa kunipatia mkono, kunishika mkono, na tuzidi kuombeana Mungu. Asante sana dada, na kule unavyoenda waelezee wamama, zidi kuongea, wazidi kusikiliza, wajitokeze, waache kukaa na hiyo ugonjwa.
Asante sana.
Thank you for coming.
Asante.
Awe na wakati mwema.
Haya, karibuni.
Bye.